Niachilie. Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Maundu macio kuria mucii.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8.
Ndiramenya ciana gĩthweri andĩkĩte
Miaka 8 my foot. Githweri githweri nini? Hizi message zimejedit hapa.
mara no
Hizi message
Si umsomea kama haamini simu.
na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani? Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema aje? Walisema
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole. Wacha
Oh no.
Oni atakuwa na ile mali mmetafuta na mke wako,
ndio.
Wewe utafute, ndatumia jina sasa hata mimi.
kijana ndiye atakuja kuwapanga.
Sasa wewe utafute malaya na huko akuje, mtu wake kuja linde mali, mbona hukumwambia?
Hapana. Usitumie hiyo jina. Usitumie hiyo jina.
Mbona hukumwambia wewe?
Usitumie hiyo jina mama.
Mbona yeye mwenyewe hakumwambia?
Angalia.
Ile mali yenye tumejaribu kuigroisha ikafika hapa kwenye imefika, wewe utafutie malaya huko, akuja atunze.
Hiyo jina hapana. Hata mimi naona hata ng'ombe tutauza kama mbili.
Huyu ni kama amekorogewa hadi.
Hata ng'ombe tutauza mbili. Ngoja.
Huyu ni kama amekorogewa.
Ngoja.
Hayuko sawa.
Tuko sawa, lakini hiyo ng'ombe tutauza mbili. Punguze burden ya msichana ndio kwanza arudi shule. Hiyo mambo mengine tuongeange kama anasoma tu. Si ndio? Akienda college siko sawa?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So Baba Mercy, ningetaka kukuuliza tu swali moja.
Ndio. Naam.
Nini kilikusababisha ujipate uko na mwanamke mwingine na mmezaa nje? Nini ilikufanyia utoke nje ya ndoa?
Mimi hata sikuwa napenda huyo mwanamke. Unaona?
Huku unampenda na mmezaa na yeye?
Unajua kijana kwa boma kitu ya maana sana. Unaona? Si ati nasema ati Mama Mercy ni mbaya ama nasema ati sio bibi yangu ama kitu kama hiyo. Lakini kijana akiwa kwa boma yeye ndiye analinda mali. Unaona? Wasichana wataolewa. Wewe utabaki ukiwa na nani? Utabaki peke yako. Nani atakuwa analinda hapo boma? Mbuzi ndio zile pale, ng'ombe ziko pale, nguruwe hata tumeweka huko chini na nimezeeka. Tufanye namna gani?
Sasa na angepata msichana, ungeishi kuenda ukitafuta wasichana wa kukuzalia kijana? Tuseme umepata msichana, ungetafuta msichana mwingine akuzalie?
Sasa unajua huwezi jua kwa sababu hata huyu mwenye anasema ni wangu.
Siangeza basi wa 10.
Unajua tu anasema ni wangu, huwezi sema ukweli kwa sababu hata mimi sielewi.
Hapo hata hapo nilikuwa nataka kuuliza aje, uko sure? Sure sure kabisa huyu mtoto ni wako.
Sasa labda sasa unajua sasa huo ndio mimi nakubali kwa sababu wewe ni mzazi, unasema huyu basi ni sawa, baba ni sawa. Ama amesema bibi amesema huyu amenizalia huyu mtoto. Lakini sio mtoto ndio mimi nataka.
So ungeenda kubahatisha wa kwanza, upate msichana wa pili, msichana wa tatu, msichana wa nne, msichana.
Maybe hata ni vile tume find out, we don't know how many kids you have outside.
Walai tena.
Hapana.
Ni vile tu tumepata message.
Huyo kijana ndiye ananipendeza mimi. Hata sitaki mama yake. Kijana yuko sawa, mama yuko hapo.
Kai.
Na kama inawezekana, na vile tunarudi pamoja pamoja hivi. Tunasema boma ikuwe moja. Huyo kijana
Boma iko okay. Sasa mimi na huyo mama na mtoto tukae hapa hivi. Over my dead body.
sijasema namna hiyo, sijasema namna hiyo.
We.
Sijasema namna, shamba iko pale kubwa.
So
Utamtumia huku. Na wasichana sasa wakienda, kijana ndiye atakuwa anabaki pale.
nikuulize, so umeenda kutafuta wa vijana huko hivyo juu watoto wako hakuna vijana umeenda kutafuta, kwani wewe mwenyewe umeenda kuzalisha huko hivyo ni?
Hakuna vijana mwingine. Ndasema
So hata watoto wako kuna mali kwenye wango unawapangia, ni wasichana au si watoto?
bana, wasichana wako sawa, wasichana wako sawa.
Au hawaizi linda mali, si ndio?
Lakini mimi nataka kama sasa mimi nataka asome. Na mimi nataka asome.
So akisoma
Wakienda sasa ameenda amekuwa pilot ama daktari.
hata sikatai.
Sasa tutabaki
So haizi pata nini yote kwao.
hata kijana atasoma tu, hakuna shida.
Sasa huyu anasema nini sasa?
Lakini kitu ni kwamba bana, nielewe tu bwana.
Sijui kama mnamuelewa.
So nasema ulitafuta kijana akuwe analinda mboma.
Wacha tuseme huo mmoja peke yake yuko sawa. Hakuna mwingine huko nje nje. Hiyo mambo ya matusi, hiyo unajua wanawake kawaida.
Nimeuliza what if angeenda huko hivyo aende apate.
Lakini kwa nini wanasikia wivu kwa mwingine?
Akose we ungeongea.
Lakini juu unapenda bibi yako ungemtetea umwambie hapana kwa heshima.
Shika kwanza bag. Kwanza shika bag kwanza, shika kwanza.
Hakuongea mahali. Hakuongea mahali.
Shika bag kwanza mama, tulia kwanza.
We.
Hiyo tuongee.
Hakuongea mahali. Hata ile hata si ungeni defend hata kidogo tu basi. Unasema tunanipenda kushinda huyu msichana.
Sijakataa. Ndio mimi nasema uko sawa.
Okay, ungemwambia hata usitusi bibi yangu.
Uko sawa.
Since unaniheshimu huko tu hapo mimi.
Hapana, hapana, hapana.
Nakula meno tu na yeye mkimpiga mboshene vile mimi ni malaya.
Wacha, hapana, hapana, hapana. Hiyo ni matusi tu ya kawaida ya wanawake hiyo.
Oh, so anitusi.
Lakini nielewe, hapana.
Kuitwa malaya ni jambo la kawaida.
Hapana, sio kawaida. Unajua ni vile yani watu wengine hawajui kutumia mufti lugha, unajua? Lakini hapo pangu pole.
Imagine sikumjua hivi.
Mimi sijakutusi. Mimi nimekutusi mahali. Mimi sijakutusi mahali. Sio?
Huyu mwenye sasa huyu. Usinikulisha kuna zile sio zenye wanga mnaongea.
Wacha, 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 itabidi tumuonye huyu, lazima tumuonye. Onyo kali.
Lakini ulikuwa na time ya kumuonya.
Onyo kali sana.
Juu ishapita, ungefanyaje?
Onyo kali sana, lazima tumpige onyo.
Onyoka ile hizi messages ulikuwa ushafungua ama zilikuwa zimefunguliwa?
Zilikuwa zimefunguliwa.
Zilikuwa hadi ame reply.
Zilikuwa zimefunguliwa, zilikuwa zimefunguliwa ndio kweli.
Na hiyo wakati nilipata ngami nitamala mbona
Ndio. Ile tutafanya
Sasa nikuulize baba Mercy, una plan ile mali mmetafuta na mama juu mama alisema alikupata ukilala chini, bedsheet alienda kutoa kwao, alikupata na kiti moja, so mmeinvest, mmegrow pamoja, si ni kweli?
Yes. Ametengeneza ndio. Ndio kweli.
Hii mali mmetafuta na yeye, nimesikia ni kama hupangi msichana wake.
Yes. Hapana.
Wewe haja yako ni kijana yako.
Tulikuwa tunasema aje kijana akuwe ndio overall. Unaona? Overall ya kupanga maneno.
Oni atakuwa na ile mali mmetafuta na mke wako,
Ndio.
Wewe utafute, ndatumia jina sasa hata mimi.
kijana ni atakuja kuwapanga.
Sasa wewe utafute malaya na huko, akuje, mtu wake kuja linde mali, mbona hukumwambia?
Hapana. Usitumie hiyo jina. Usitumie hiyo jina.
Mbona hukumwambia wewe?
Usitumie hiyo jina mama.
Mbona yeye mwenyewe hakumwambia?
Angalia.
Ile mali yenye tumejaribu kuigroisha ikafika hapa kwenye imefika, wewe utafute malaya huko, akuja atunze.
Hiyo jina. Hapana. Hata mimi naona hata ng'ombe tutauza kama mbili.
Huyu ni kama amekorogewa hadi.
Hata ng'ombe tutauza mbili. Ngoja.
Huyu ni kama amekorogewa.
Ngoja.
Hayuko sawa.
Tuko sawa, lakini hiyo ng'ombe tutauza mbili. Punguze burden ya msichana ndio kwanza arudi shule. Hiyo mambo mengine tuongeange kama anasoma tu. Si ndio? Akienda college siko sawa. Akienda university siko sawa.
So watoto ukiwasomesha, hiyo ndio kitu yenye unafaa kufanya.
Mimi hata nashindwa nini tunafanya.
Wakisoma, mtu ajisimamishe, ni hivyo.
Ajimudu kimaisha, ajimudu kimaisha.
So unabaki na kijana.
Kijana tabaki naye kwa sababu unajua kijana hawezi sahau nyumbani sana.
Sasa si hapa.
Tufanye namna.
Si hapa. Unaona hapa? Si hapa. Unaona hiyo shamba?
Lakini ndio.
Utaenda ununue shamba ingine na huko hivyo. Sasa mwanza kutafuta vitu.
Lakini kwanza lazima tutie
Waanze kutafuta vitu wakuwa una vitu utafutanga vitu kwa mimi na wewe.
bidii kwa kazi.
Sikiza.
Ndio.
Una vitu tutafutanga vitu kwa mimi na wewe.
Ndio.
Hadi tunalala njaa tukitafuta.
Ndio. Kujikaza mshipi kabisa.
Sasa nataka mjikaze hivyo. Mtafute huyo kijana. And I'm done.
Ndio. Sasa tufanye namna gani?
Si huyo mwanamke mtafute.
Itakuwa ngumu sana vile tulianza, sasa tuanze tena fresh tena kutoka.
Exactly. Exactly.
Unajua pia yeye, si kuna mahali amecontribute.
Ndio.
So huwezi mwacha ati hivyo juu yeye ako na wasichana.
Ndio hiyo nasema ndio.
Furthermore, huyo mimi ningetaka kujua huyu kijana uko sure ni mtoto wako?
Sasa hapo ndipo lazima
Maybe ni wewe kuna umebarikiwa na sekta ya wasichana. Huyu msichana naye ameona kuna place, amepata ka jackpot.
yes.
Place anakamua tu pesa akakuwekelea.
Akatoka.
Ama alienda kuongea, ukaenda kusema ukaenda kutangaza tunauza shamba.
Lakini huyo kijana ni wangu. Hapana, sikutangaza.
Kwani mnauza shamba?
Sikutangaza.
Kuna shamba tuko tunauza.
Ile ilikuwa ni ya kitambo ile, lakini leo bado ile customer alisema hiyo pesa bado hajatoa.
We, gai. Magai manokorwo nĩ mbeca icio ũthita kũcuka nacio maraya na gũkũ.
Sasa hasa.
Nĩguo mũrĩe nake mbeca icio.
Ile ingĩ tũrĩigĩte nawe cooperative.
We, magai wanyonete ũtukũ we.
Unanyita? Sacco rĩ twarĩa Kingdom rĩ, twameneana mbeca ici ingĩ. Kana ndĩratigirwo na kanyamũ kanini rĩ, tondũ ndĩrageria gwĩka atĩ kidogo kidogo gũcokanĩrĩria.
We.
Ti kwananga, gũcokanĩrĩria kidogo. Kurudishiria pamoja pamoja kidogo.
Kurudishiria pamoja pamoja kwenda kutafuta wanawake.
Hapana, sio wana.
Wakuzalia vijana.
Hapana, mtoto ndio wa maana. Hata huyo
Oh, si wa maana.
msichana wachana. Nani alikuwa anasema wachana huyo?
Okay.
Kitu ya mimi na wewe isha. Lakini kabisa.
Unamuelewa?
Mzee, unajua wewe kama baba ya watoto hufai kuongea
Kai. Kai.
Ndio.
maneno ingine ati wasichana,
Hapana. Ndio. Wako sawa, wako sawa.
lakini vile unaongea ni kama wasichana hawana maana.
Hapana, wasome kwanza. Lazima kwanza wasome. Kijana atabaki akilinda boma. Unajua msichana hawezi kaa hapa hii kuchunga ng'ombe.
Lakini mahali imefikia, sinaona wasichana it's like tuko equal na vijana.
Ndio.
Wewe kama uko na watoto wasichana na kijana unafaa wagawie mali, si ni watoto wako wote?
Ndio ni watoto wangu.
Unafaa wagawie the same same.
Pamoja na kijana. Na mimi najua kama, lakini lazima tutaangalia kama ni kijana yangu ama tutaangalia.
Si ni kweli?
Tutaangalia tu. Da.
Hakuna mambo ya kuangalia. Wewe usha decide unataka huyo kijana na unataka akuwe analinda boma yako.
Ni wa wapi? Ni wa wapi msichana?
Na huku pande ya nini huko? Sasa nikwambia huko si utakasirika sana. Huko hapana, si hata
Anaweza fika ama?
Sasa unajua mimi sijui msichana ako wapi.
hivyo. Hakuangi mbali sana. Mpigia simu lakini unajua inaweza leta maneno kwa sababu sasa ama tukubaliane tu.
Unajua kuna words nimesikia. Unaona tukianza alisema huyu msichana kujua ya kwamba uko na watoto ni kama aliambiwa na mama wa ploti. It means huyo msichana ni wa within, si
Ni wa within.
No hivi.
wa mbali. Juu anajuaje kwa ploti yenye mnaishi?
Apigiwe. Apigiwe.
Sinataka singewacha tu hiyo nini.
Apigiwe.
Unajua daddy, Mr.
Hiyo ndio.
Benson, uko na opportunity.
Yes.
Ungekaa chini uambie bibi yako ilianza hivi na hivi.
Ndio.
Unajua sijasikia mahali mke wako ako na makosa.
Ana makosa.
Si ni kweli?
Ndio.
Ingekuwa ni yeye ungesema ni yeye alinipush nikatoka nje ya ndoa.
Hapana.
Nimesikia ni msichana anajituma.
Yes.
Kabisa.
Akipata yake ananiambia sijui asubuhi ameenda kuchota maji akapata 150.
Hata na leo kwa meza tunagawana, mpaka tunagawana hapa.
Wewe pesa yako ni kama unagawanyisha familia mbili.
Yes.
Ama mami unataka kuletewa mke mwenza?
Hapana, sitaki.
To itakuwa ni kama
Juu vile Mr. Benson anasema yeye ni kama ako ready. Juu anasema kijana ni anakuja kulinda boma.
Mimi I'm not ready. Za nani?
mtoto sawa, lakini bibi kando.
So unataka kusema upendi bibi mama ya mtoto wako?
Si ati simpendi.
Hata pengine wanawake ndio wanapiga simu.
Hiyo hatuwezi sema sana kwa sababu tuseme aje, ule ndamweka kando pale.
Okay. Swali ni very simple question.
Yes.
Unapenda bibi yako?
Kabisa kabisa.
Kabisa. Na huyo mwenye kuzalia kijana unampenda?
Watoto ndio napenda zaidi.
Watoto. So ako na watoto wengine apart from huyo kijana mwenye tume find out.
Hapo bado hatujajua kwa sababu mimi kijana tu ndio nilikuwa nataka, ndio ingine huwezi uliza.
Kwa hivyo hapa ni kuonyeshana hata kuna watoto, si mtoto mmoja ako nje.
Unajua ni kijana ndio tulikuwa natafuta.
So kwa hivyo kai.
Unampenda?
Labda iko na wasichana.
Unampenda huyo?
Unajua tulikuwa tumesema sita.
Benson ni ma. Benson miaka yothe ndakuũmĩrĩria na thĩna.
Sasa tinauru nulekwana ona bũrũri ũrenda rĩrĩ.
Ĩyo miaka yothe, miaka 1 2 3. Bũrũri ũtũkire mũnene wa bũrũri gũkũ we.
Aca aca na tiguo ndĩrauga, no rĩrĩ nĩ wega gũkorwo na gakijana kamwe nĩ gagũthakathaka gũkũ mũciĩ.
Ukajina kamwe nĩ kũremwo nĩ metwo nĩ gũcera niĩ. Tũrabanganĩte nawe wega.
Ama umefika menopause hatujui?
Bado bado bado, hey, bado mbali.
Tulipangana naye vizuri sana hadi mwenyewe akaniambia mimi next year nataka umake sure umeniza. Nikakwambia vizuri sana haina shida.
Ndio na bado tunangojea tu
Mnangoja mko na nani? Ona huyu.
So watoto wa sita ulikuwa unasema ni kama ulikuwa na plan wife wako atapata watatu, huyo mwingine apata watatu.
ikuwe draw kama utapata kijana.
So ni kama unapenda huyo nini, the other lady, ni vile tu hutaki kukubali. Kama unapenda mtu si unasema mi napenda huyu msichana.
Sasa unajua
Kama unataka mabibi wakuwe wawili unasema, unaweka vitu wazi kwa meza. Bibi yako akae akijua ya kwamba mimi naletewa co-wife.
si itakuwa moto sana kwanza kwa hii maisha vile inakaa namna hii.
Wewe kwenu ukienda kuanzisha huko unaanzisha nini na huko?
But already ushaanza, ni vile tu hujamleta kwa hii nyumba.
Ni vile tulikuwa tumesema
Hata ningekaa tu hivyo kwa giza na hiyo hata ndio maana sijui kuitangwa sijui blind sijui whatever.
amesema next year August. Sasa next year August na saa hii mpaka namna gani?
Ulikuwa una plan kumwambia lini ya kwamba uko na mtoto wa kijana nje?
Unajua ni vile sasa mambo imesha
Wacha story. Jibu venye unaambiwa, venye unaulizwa.
tulikuwa tumesema kama miezi 2 inakuja, tumejitayarisha kama Disemba hivi tuende tuangalie, tuchukue tuangalie kijana nyumbani, tuseme kwa nyumbani iko hivi na hivi na hivi, ndio tujue vile itakuwa.
Tuende tukachukue mtoto ama tukaone bibi. Kai, na nani sasa?
So ulikuwa umeplan on December utakuja umwambie ukweli ya kwamba uko na mtoto mwingine na unataka kuchukua kijana.
Unajua akiwa mkubwa kidogo anafanana kama baba yake. Sasa ndio tuko tunangojea hiyo.
Siwache tu mimi hata nitoke tu nikapigwa na upepo huku hivyo nje tu hata.
Yes. Na bado tuko Septemba, Oktoba, Novemba, miezi 3 peke yake.
Miezi 3 ndio itadetermine kama mtoto anakufanana. Juu ulikuwa unasema unataka grow kidogo ndio tujue kama anakufanana.
Atakuwa amesemana. Na yeye mama atakuwa ametulia kidogo, tukuwa tumetatua mambo yote. Na usipeleke hii mambo kwa media bwana.
Juu utamuua.
Unapeleka mpaka mambo kwa media wapi? Kwa ma TV.
Sasa wewe mwenyewe ndio umewezesha hizi vitu zote.
Benson, nani? Majirani huko wameshajua. Sasa ni wapi sasa? Nataka niingie kwa nyumba asubuhi mapema, natoka gizani.
Lakini hii ni siri kubwa ulikuwa umeficha. Hatujui ni vipi, ni mambo gani ingine umeficha.
Hapana, hakuna.
Hii ni moja yapo yenye imefichuka.
Alikuwanga anaingia saa 7 saa 8 ya usiku.
Hii ingine ako naye.
Hata sina hadi napiga simu usiku.
Hapana, hiyo ilikuwa ni wakati ya tournament ya mpira hiyo.
Hadi sishuku anything, mimi ni mjinga kabisa. Lakini saa zingine najaribu kuconnect lakini naona hapana, bwanangu hawezi fanya kitu kama hiyo.
Hiyo ilikuwa ni wakati ya mpira.
So nilikuwa ati wakati wa mpira. We.
Unajua game ilikuwa inachezwa mpaka saa 6.
Mimi imagine nachukua kisu na nidunga dunge huyu msee na nitoke na niende.
Hapana, hapana. Hapana. Game ilikuwa inachezwa mpaka saa 6, game ball. Si game ati game ya mpira.
Ya nani? Hata ukizamuliza nani, wewe ni wa timu gani hadi?
Unajua kuna Man U na Man City, unajua sasa.
Sikia.
Inalingana sasa kama ni Man U inacheza Chelsea hivyo.
Sasa mahali imefikia, Mama Mercy ni Mr.
Mambo na kuvumiliana.
Benson, upigie huyu msichana kama ako mbali, tujue ni wapi tuende huko, hata kama ni Kisumu, Eldoret, Mombasa tutaenda.
Thank you. Ndio hii.
Sasa huyu mama huyu. Hii sitakuwa
Mpigie na namba yako ya simu asikose kushika.
unajua kupiga na yeye.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me.